Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwa hapa. Napenda kushare na nyie chochote nilicho nacho leo, na nataka tu niwaambie kwamba nyinyi ni taifa la kesho. Mimi nataka tu niwakumbushe kitu kimoja. Pamoja na huyu Dorah mnayemuona, kuna zile haso ambazo zilitokea kwake bila yeye, kabla yeye hajawa Dorah. Mimi sitaongea sana, ila nitaenda kwenye point moja kwa moja. Najua vitu vingi vishaongeleka tayari na imani mpaka hapo mlipo mko vizuri. Sisi tunajazia jazia kwa juu. Mimi Dorah sikuwahi kufikiria kama ningekuwa Dorah hapa leo. Sikuwahi kufikiria kama hata ningekuwa mwigizaji hata siku moja. Lakini nilikuwa na ndoto. Na hiyo ndoto nilipambania kweli kweli. Sio rahisi. Kwa sababu watu wengi wanapenda kuigiza, najua watu wengi wanapenda kuigiza lakini hawapati nafasi. Na nikwambie tu kwamba kuigiza sio kitu rahisi. Unaingia, unafika kwenye kamera, unaigiza, unatoka, unalipwa. Ili uwe Dorah kuna kazi ya ziada lazima ufanye. Kwa mimi nilikuwa natamani kuwa mwigizaji muda mrefu. Mimi nikasomea uandishi wa habari pale DSJ. Target yangu haikuwa kuwa mwandishi wa habari, ilikuwa kuwa mwigizaji. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Lakini ukimwangalia Dorah, huwezi kujua Dorah alipitia mangapi huko nyuma mpaka akamjenga akawa hapa. Ngoja niwaambie kitu. Mimi nilishanyanyaswa kuliko unavyowaza wewe. Mimi niliitwa majina yote ambayo unafikiria wewe na ambayo huyafikirii. Mimi nilinyanyapaliwa mpaka ni kula na watoto hivi siwezi. Hayo yote yamenifanya mimi kuwa Dorah kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa Dorah. Si mnanielewa? Kwa hiyo nyinyi msikate tamaa. Alafu kitu kingine, kila kitu kinawezekana. Hii kauli mnaionaga tu kama mnaambiwa kila kitu kinawezekana, lakini ukivaa hii kauli vizuri utaelewa nini maana ya kila kitu kinawezekana. Yaani hakuna kitu ambacho mimi Dorah naweza nikafanya. Na huu udogo wangu unauona, nasimama wewe nakuongelesha na unasikia. Basi kila kitu ambacho utakigusa wewe kinawezekana. Kwa sababu una miguu, una mikono. Lakini hata kama una miguu, una mikono, kuna kazi unaweza ukafanya wewe ukapiga vizuri kuliko hata mtu mwenye mikono na miguu. Kwa hiyo chukulia huu mwili wa Dorah huu kama changamoto ama chachu kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya ama ukafanya wewe na mlemavu akashindwa kufanya. Mimi sio mlemavu, lakini nabeba jina la ulemavu kwa sababu nataka kuelimisha wengine. Kuna mtu anaweza kama mlemavu na akafanya vitu vyake, akalisha watoto wake, akafanya kila kitu kwa ajili ya familia yake, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mtangulize Mungu. Hii kauli ni ndogo lakini ni kubwa sana pia. Mtangulize Mungu kwenye kila kitu unachofanya, kwa sababu hii dunia hii sio yetu. Ukimlilia Mungu wako, lakini pia Mungu anasema pia niombe, lakini pia fanya kazi. Juhudi zako mimi nitaziona. Kwa hiyo piga kazi, pambana, usichoke. Wengi wenu hapa ni wadogo sana bado. Kwa hiyo mnaweza kufikia malengo kwa kufanya, kutimiza ndoto zenu. Nimesemaje hapo? Mmelala eh? Nasemaje? Timiza ndoto yako ambayo unaiota kila siku. Sio rahisi lakini unaweza. Sio mpaka upigiwe filimbi my friend. Unaweza ukapiga kazi ukafikisha malengo. Mimi Lamata huwa ananiambia kitu kimoja ambacho kinanijenga mpaka leo. Ananiambia hivi, kuna leo, kuna kesho na kuna kesho kutwa. Unaweza ukawa unaishi vizuri leo. Vipi kuhusu kesho? Vipi kuhusu kesho kutwa? Kwa hiyo unaweza ukaota ndoto yako leo, alafu kesho ukataka kuitimiza na ukaitimiza, alafu kesho kutwa ukala kuku. Kwa nini? Asanteni sana, nawapenda.